Hapa ni Kenya ndogo, jamii zote ziko hapa Trans Nzoia. Kuna jamii kubwa kubwa na zingine wamekuja, tumekaa pamoja. TUPENDANE, TUHESHIMIANE, TUISHI KAMA WANDUGU. Hiyo ndiyo itatupeleka mbele. Tukiwa hapa leo, tumekuja kuwaomba na kuwashauri ya kwamba nchi yetu ya Kenya lazima tuwe na heshima kwa uongozi. Trans Nzoia yetu hii, tangu Rais Ruto aingie kwa ushukani, ile barabara tumeimba miaka nenda miaka rudi, kutoka Turbo kupitia Naitiri, Sikhendu, Saboti mpaka Endebess. Mwaka huu katika budget yenye nimeweka sahihi, tumeweka pesa kuanza kuweka lami hiyo barabara. Hiyo barabara itasaidia sana, inapita katika kaunti tatu. Inaanzia kule Uasin Gishu, iingie Kakamega, ingie Bungoma, imalizie Trans Nzoia. Barabara kubwa ya kutoka Eldoret kuja Kitale kwenda Kapenguria kwenda mpaka Lodwar, kandarasi imepeanwa, hiyo barabara inaanza. Hiyo ni maendeleo inafanywa. Nafikiri mumeambiwa mambo ya kuajiri walimu ambao serikali ya Rais Ruto imeajiri walimu kwa miaka miwili 76,000. Na mwaka huu tumeweka kwa budget tunaajiri walimu wengine 24,000. Watakuwa walimu 100,000 kwa miaka 3. Haijawahi kufanyika hivyo Kenya mzima tangu tupate uhuru. Hapa Trans Nzoia nyinyi ni wakulima na tunawatolea kofia kwa sababu juhudi zenu zimefukuza aibu ya njaa katika nchi yetu. 2023 mulilima mahindi Kenya mzima, lakini Trans Nzoia ina produce 1/3 ya mahindi ya Kenya, magunia milioni 35. Mwaka huu makadirio ni kwamba tutagonga magunia milioni 85, na hii inafukuza aibu ya njaa katika watu wetu. Hapa pia Trans Nzoia tumefungua international border huko Suam. Sasa hii laini yetu tuko na Suam, tuko na Lwakhakha, tuko na Malaba, tuko na Sio, tuko na Busia mpaka huko chini. Hiyo international border ni kama industry ingine kwa wafanyabiashara. Itasaidia watu wetu vijana kwenda huko kufanya biashara ya ng'ambo ya upande huu na kuweka pesa mfukoni.